Chama kina taratibu zake, wanachama wana taratibu zao, viongozi wa chama wana taratibu zao. Changamoto inayokuja kila mtu kutojua nafasi yake kwenye chama, si unanielewa?
Nakuelewa.
Mwenezi ni bosi wa chama, katibu mwenezi ni bosi wa chama, si unaelewa?
Ah, bosi wa chama.
Ingawa katibu mwenezi ana mabosi wake, akiwemo katibu mkuu na akiwepo mwenyekiti wa chama, si unanielewa?
Ah.
Lakini kitu ambacho natakiwa mtu akielewe, katibu mwenezi wa chama, kama iko chama ndo kinamiliki dola, katibu mwenezi ana uwezo wa kumsema waziri mkuu. Waziri mkuu amepewa mamlaka na nani?
Jua basi.
Na rais. Je, huyo rais chama gani? Kama ndo iko chama tawala, basi katibu mwenezi ana uwezo wa kumuita rais kama mwenyekiti wake wazungumze, bwana, unakiuka ilani, kwa sababu katibu mwenezi yeye misingi yake anatakiwa asimamie ilani ya chama, kwamba ilani yetu ilikuwa nasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hivyo je, ilani ujue mwanzo nilikuwa sijajua inatumika kimaana gani. Hata shule.
Ngoja nikwambie, sikiliza.
Ilani.
Umeona katiba, nchi inaendeshwa kwa katiba na ilani.
Ya. Ah, ilani.
Katiba ni msingi ambao umeundwa ili nchi yani ili nchi ikue, kunakuwa na katiba pale, kwamba katiba yetu imesema hivi na hivi na hivi na hivi, nchi yetu inatakiwa iende hivi kwa mfumo wa katiba. Uongozi wetu unatakiwa ufuate katiba, lakini kipindi unaiangalia katiba, chama gani kinatawala? Kwa kile chama kinachotawala kinakuwa na ilani. Ile ilani ndo hapo kuna viwili sasa. Kuna chama kinaweza kusimamia katiba na ilani, lakini vyama vingi duniani vinasimamiaga ilani yao. Kuhusu katiba itasimamiwa na serikali.
Basi mimi najua hizi mambo.
Ah, sasa hivyo vitu ndo watu wanashindwa kuelewa. Sasa ukimwona mwenezi anamfokea mkuu wa jeshi la polisi, usiseme anatumia cheo vibaya, hapana, kwa sababu ana uwezo wa kumfukuza kazi.
Sasa nani?
Niambie.
Blaza bwana.
Hilo darasa huru hilo nimekupa.
Ah, najua. Yaani ndo maana ujue napendaga sana kujaga kwako hapa kwa sababu kuna madini nayachukua pia.
Nakula pia.
Eh, kabisa.
Maana unajua unaweza ukasema unakuja kuchukua madini, kumbe nakula unakujaga. Sababu ingekuwa madini ungetafuta muda wa kuja, ungekuja kuanza saa 9 9, lakini unaona mtu mpaka unakuja mishahara saa 5, unajua kabisa 5 6 saa unakula.
Ah, unakula hapo. Okay. Sasa bwana blaza,
Ndio.
na nadhani shemeji niliwasiliana naye.
Huyu aliondoka?
Niliwasiliana na shemeji, sikashaenda Matombo.
Eh.
Sikashaondoka?
Kaondoka, kaondoka.
Basi sasa niliwasiliana naye kwa sababu ali eh?
Njaa imempiga, shampiga njaa.
Ah, hamna.
Kijijini kijijini, mjini mjini, hapa mjini. Usifanye masiala. Kijijini ili ule lazima uchimbe, lazima uchote, lazima uvue. Hapa uchimbi, ulimi, uchoti. Hapa ni upambane tu, jua lako mvua yako.
Unatafuta.
Kulaliki sasa hii mjini huku kakaa tu, unga uko ndani, mchele uko ndani, maharage yako ndani, gesi kiisha ananunisha mdomo. Alafu nataka ulete mambo ya ajabu, nataka ufananishe vitu na kijijini. Kijijini indi unaenda shambani unachuma, unaenda shambani kutafuta kuni, uje uzichome, uchome hilo indi. Ukitaka sijui nini, utembee ukasage upate unga. Ukitaka sijui nini, chukua jembe ukalime. Kila kitu mateso, kila kitu mateso.
Ah, sasa hapa ipo vipi? Baada ya kuongea na shemeji, kuna kitu cha utofauti kidogo amenielekeza ambacho aliniambia ameshawahi kuongea na wewe, lakini wewe hukufanya kitu.
Hana akili ya biashara, hana akili ya biashara. Na hilo swala kila siku namwelekeza, unapotaka kufanya biashara unatakiwa usifate biashara za maforena, usifate biashara kwa sababu kuna watu wanafanya biashara.
Hapana.
Unatakiwa usome hapo ulipo kuna fursa gani. Unajua yule alivyo, anaweza akafika sehemu akaona wote wanauza madera, akataka biashara ya madera.
Kwa sababu kuna watu wanauza madera. Yule kuna kipindi kataka kutembeza perfume, kisa watu wanatembeza perfume.
Mm.
Si unanielewa? Yaani yule ni mwanamke ambaye yeye anaangalia wenzio wanafanya nini ndio waige, sio yeye anatakiwa kufanya nini kwa uelewa wake na eneo aliyokuwepo na bidhaa anayotaka kufanya na hela aliyokuwa nayo.
Okay. Ah, sasa hapo.
Sasa mimi siwezi kukupa tu hela yangu hivyo hivyo. Mimi hela yangu lazima nikwambie kwamba nakupa 500,000.
Ah.
500,000 yangu unichanganulie. 500,000 yangu nione faida yake inavyorudi, na hata kama itapata hasara kwa mantiki ipi, na hiyo hasara nitakula kwa muda gani, ili niangalie nawekeza kwa muda gani, ili nianze kula matunda. Hakuna tu hela unawekeza siku zote bila kurudi. Uongo huo.
Sasa samani blaza, samani ndugu yangu. Samani. Ah, yaani nilichoongea naye sicho hicho kabisa. Sio plani ya biashara, sio plani ya nini.
Mlikuwa mnapiga piga umbea.
Hapana, sio umbea, ila aliniambia kuna itilafu ambayo nilimuelekeza mwanaume wangu, mume wangu hakutaka kuizingatia mpaka leo hii. Mimi nasafiri, nimekuja huku, hajanipa majibu yoyote kwenye hilo swala.
Hitilafu gani hiyo?
Sasa nikamuuliza ni kitu gani kinachokusibu shemeji? Akaniambia shemeji, bwana, kuna tatizo limetokea ambalo akifikiria, yani hajapata majibu ni kwa sababu gani. Anasema akienda chooni kuna mtu kama anamfuata kwenda kumchungulia, akimshtukia tu anakimbia yule mtu. Akiwa anavaa nguo chumbani lazima atachunguliwa tu, akiona sijui ni nini yule jamaa, yaani popote anapokuwa shemeji akitaka kufanya tukio ambalo linamuonyesha maumbile yake, ndio huyo mtu anakuja anachungulia na kukimbia. Sasa akaniambiaje, mimi mume wangu nimeongea naye, baada ya kuongea naye hakunipa majibu yoyote shemeji. Sasa nilikuwa naomba labda wewe umuulize, je, hili tatizo mtaweza kulisolve vipi? Ndio nimekufuata ndugu yangu, nijue tatizo ni nini. Kwa upande wa shemeji, ana tatizo ambalo wewe hutaki kulifanyia kazi. Je, ni haki mkeo kuchunguliwa? Mkeo wewe ni haki kuchunguliwa?
We hapo ulichoniuliza unajisikia masikioni mwako? Ulichoniuliza wewe unajisikia?
Mimi kujisikia najisikia kama mwangwi, lakini wewe lazima unisikie maneno yote kwa sababu nayatoa kinywani,
Kwa ulichozungumza wewe umekisikia na unakielewa.
nakielewa barabara.
Nalirudisha swali hilo kwako. Ni haki mkeo kuchunguliwa?
Mke wangu kama mke wangu kuchunguliwa sio haki, yaani sio haki kabisa. Lazima nitafute mbinu nijue nani anayemchungulia mke wangu ili nipambane naye.
Na kama unajua anayemchungulia mkeo unamfanyaje?
Nikimjua anayemchungulia mke wangu, nitakapompata ndo nitajua namfanyaje, ila kwa sasa hivi sija plani nafanya nini.
Una bahati. Yaani hapo ungeninyoshia maelezo kama ukimpata unamtia kofi, unampiga, unampasua, ningekuwa nakuwesha sasa hivi.
Ah,
Sasa hivi ningekuwesha makofi. Wewe nani mpaka mkae mzungumze na mke wangu kuhusu kuchunguliwa? Yaani we nani?
hapana brother, yaani ujue
We mkeo yule?
yule shemeji,
Wewe mkeo? Sasa shemeji yako mnafikiaje hatua ya kuzungumza kabisa eti kwamba anachunguliwa, alafu wewe ndio unakuja kuniletea mimi taarifa? Wewe kama nani? Kwa hiyo wewe umemchungulia mke wangu sasa, na wewe unajua kabisa kwamba kuchungulia mke wa mtu si vizuri, ni vibaya, na wewe hutaki mkeo achunguliwe. Kwa hiyo wewe umemchungulia mke wangu.
yaani mimi tena namchungulia mkeo?
Sasa hizo stori zimeanzaje mpaka mmefikia hapo? Ina maana nyinyi mnaanzaga muda mrefu kumjadili mtu.
Brother, huyu sio mwelewa
Next time usirudie. Na hayo matukio nafanya mimi mwenyewe.
eh?
Hayo matukio nafanya mimi mwenyewe. Hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna mwizi. Hayo matukio nafanya mimi. Akienda kuoga namchungulia mimi, akiwa anavaa namchungulia mimi. Kuna muda kama mwanaume lazima uangalie vitu ambavyo watu wengine wanaangaliaga.
Sasa wewe brother, mkeo namchungulia vipi
Lazima niangalie ladha tofauti, ladha tofauti.
jamani?
Unajua ule mtu nalala naye, naamka naye, tunavaa wote, tunaoga wote, lakini kuna testa tofauti ukimchungulia. Unajua wanawake ni watu asili. Wanawake hawafanyi kila kitu. Kuna vitu vingine wanawake wanafanya wakiwa wenyewe.
Ah, sikia kuona brother mjinga kama huyu.
Unajua unaweza ukaoga na mwanamke haimbi, haimbi hata kidogo. Unaoga na mwanamke akuongeleshi.
Ah, kwa hiyo ukimchungulia anaimba.
Unalala na mwanamke muda wote anakusikiliza wewe unaongea nini, lakini akiwa anabadilisha nguo kuna vitu anavifanya unakuwa unaona. Akiwa anaoga kuna vijimbo jimbo anaimba, ananyanyua miguu, kuna vitu unaviona hivyo vinakuwa tofauti. Na mimi sio dhambi kama mume wake.
Yaani sio dhambi kabisa, ila wewe ni marufuku na usirudie tena. Na umenikwaza kwelikweli, umenikwaza, yaani umenikwaza sana.
Shemeji. Sasa nilikuwa nasemaje? Kama kutakuwa na ambulance ile ya kubeba mataira, nilikuwa naomba wapigie. Yaani taira ni huyu mmeo. Kwa sababu yeye ndo kumbe anakuchunguliaga usiku. Na muda wote ukiwa unafanya jambo lolote yeye ndo anakuchungulia. Kwa sasa huyu mmeo kidogo ameconfuse kiakili.
Mimi
Sasa kama utamwitia ambulance ije kumchukua hapa na akampeleka Mirembe, sijui nikuwekee kitu ndani. Basi sawa shemeji. Haya.
Kama utapata hata 2000 yangu, labda sio mimi tulozaliwa na baba, labda sio mimi, wewe utapata 100 nyekundu